Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RUSHAYNA kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hapa hizi ni video. Ameweza kuposti video mbili, alafu hapa naona alikuwa video tatu hivi. Naona hapa alikuwa anajaribu kuelekeza watu namna ya kufunga kitambaa kichwani, kufunga ule ushungi wanaita, jinsi ya kufunga kitambaa kichwani. RUSHAYNA, jinsi gani ambavyo huyo mdada alivyo na maadili. Moja kati ya vitu ambavyo mimi RUSHAYNA namsifia sana mara nyingi, japo mara moja moja aga anajiachia, lakini mara nyingi sana ni mtu wa kujistiri sana, ni mtu wa kujistiri sana. Niliweza kuletea picha yake kali, no, ilikuwa ni video aliweza kuposti siku ya Ijumaa na kuwatakia watu Ijumaa karimu. I say alikuwa amependeza sana. Ni mtu wa kujistiri, ni mtu wa kujistiri, si mtu wa kujiacha wazi sana. Ndio maana hata kwenye ile picha yake moja ambayo inamuonesha akiwa gym, ambapo watu wakasema kwamba alikuwa gym pamoja na Harmonize, watu walianza kumsema kwamba inaweze RUSHAYNA ameanza kukaa tumbo wazi kweli. Tukaona mpaka wakina Dida wakaanza kusema RUSHAYNA sasa hivi anakaa tumbo wazi. Anakaa tumbo wazi, mke wa mtu mwenye talaka moja. Talaka moja, talaka rejea. Unavyoonekana amefurahia talaka na ameona hiyo ndo aende mazima kabisa, unajua zile. So watu wanafahamu. Hata ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta picha nyingi sana. Ni mtu ambaye anajistiri. Kichwa chake mara nyingi waga anaweka nywele, anafunga kitambaa kichwani, na nini, mambo safi kabisa, au sio? Kuna video ambazo kaweza kuposti, anadai anawafundisha watu namna ya kufunga kitambaa kichwani na kupendeza zaidi. Jinsi ya kufunga kitambaa kichwani na kupendeza zaidi na zaidi. Nadhani tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, jamani, nadhani watu mnaweza mkamsema pote na nini, mtolea maneno makali na nini, lakini kwenye kujistiri mdada huyu yuko vizuri sana. Yuko vizuri, nampa sifa zote. Nampa sifa zote kwa sababu kwa sisi ambao tunapenda wanawake ambao wanajistiri vizuri, tunafahamu vitu kama hivi safi kabisa, au sio? Ya, kwa maana yake kupitia hizi video unaweza ukaona kabisa kwamba yes, ni mdada ambaye kidogo mambo mengine sawa anayofanya na lakini kwenye kujitambua na kujistiri yuko vizuri sana. Tumsikilize hapa Haji Manara akizungumza ujumbe wake wa mwisho kabisa kwa huyu mwanamke.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani. Basi.
Wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa, wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe nishasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si block kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.